Pamoja na Nicholas Muyoti sawia na Ian Simiyu, mchezaji bora, likiandaliwa jukwaa maalum, jukwaa la kuwapandisha mabingwa wapya wa kombe la shirikisho, jukwaa la kuwaweka mabingwa wapya wakivalishwa medali, wakipewa kombe na vilevile kuweza rasmi kutangazwa na kwamba wao ndio wanaondoka na shilingi milioni 3. Kwa kweli Duncan, imekuwa shughuli ndefu sana, dakika 90.
Dakika 90 ambazo pia tumeweza kushuhudia Starboy wa leo Ian akifunga mabao mawili, atakuwa the toast of the town kule eneo la Nairobi. Wakinyanyua mvinyo hivi watakuwa wanataja jina Ian, wakiinua hivi watakuwa wanataja jina Kwale, sababu hapa ndipo ambapo wameweza kutoa taji la Mozzart Bet msimu huu.
Naam,
Wanafunga msimu vizuri, ndiyo ligi kuu ya soka iliwatoka, lakini wanafunga msimu vizuri.
Wanafunga msimu vizuri, na ukitazama hapa yalikuwa magoli mawili mazuri sana kutoka mchezaji Ian Simiyu dakika 24 na 37.
Ndio.
Kwa hivyo moja kwa moja unaweza ukasema kwamba ilikuwa Tusker wamekuja kusema kwamba tufunge tuwakate pembezoni, kwa sababu ukiangalia build up zote magoli yote mawili yametokea pembeni.
Ndio, watazama jinsi mabao yalivyoingia. Tulikuwa tunazungumzia bao hili tukasema ingekuwa ni mchezaji mwingine, wengi wakiingia pale kwenye kisanduku uopt kupiga cross ama pasi, ndio kama kuna mshambuliaji apige tap in.
Naam, cutback ile. Naam, lakini ukizungumzia goli lake Abud Omar Khamis sawia na goli lake akicheza pale Gusii, ni goli zuri.
Hitaji ndio ni goli nzuri, ungetarajia. Angalia mlinda lango jinsi alivyokuwa, labda yeye alikuwa anatarajia kuwa pia hapo anapiga cross, lakini wapi, kwenye ustadi unangoja kwenye kona fulani, mpira unaenda kona nyingine.
Naam, naam, goli la pili hili la AS Miu, la pili la Tusker, same run, same position, akamwona goalkeeper Daniel Ogembo, na hapa ni kusema kwamba Ogembo ni kana kwamba alikuwa hakukumbuka ile kwamba once beaten twice shy.
Alichelewa pia kidogo, na pia walinzi wa Tusker, walinzi wa Police pia wa learn from the first mistake.
Naam,
Kama utaconcede bao vile vile usikubali la pili, iwapo utafungwa, lifungwe jinsi ambavyo ulipigwa.
naam,
Ndio furaha tu, unaona mashabiki jinsi walivyotembea, wanasema Ingwe.
na hapa ni kusema kwamba umekuwa msimu ambao haukuwa mzuri kama mwalimu alivyosema Jules Met kwamba ulikuwa msimu si mzuri. Nikizungumza naye awali akasema kwamba hana pressure yeye kama kocha, lakini kama yeye kama Jules Met ana pressure, lakini kama kocha wa Tusker ako na pressure kuweza kuhakikisha kwamba hadhi na heshima ya Tusker inarudi, na ndio maana ukampata pale kwamba baada ya dakika 90, baada ya kipenga chake mwalimu ama mhadhiri Peter Oru Kamaku alikwenda chini Jules Met.
Ndio umetaja Met. Statement yake ya kwanza alisemaje?
Do or die.
Do or die.
Kila mechi alikuwa anakuambia ni do or die, na hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu tangu raundi ya 64 ilikuwa ni mechi ya za mtoano, ulikuwa unapelekwa mbio, ukipigwa unapelekwa mbio, ukipigwa unapelekwa mbio. Kwa hivyo moja kwa moja hapo nasema kwamba kila mechi kwa kauli yake nikimnukuu, it's a do or die, na kikubwa hapa ameonyesha kwamba ile die yake haikuonekana, lakini do imemzalia matunda siku ya leo. Anarudi kuweza kuiwakilisha ama Tusker anarudi kuweza kuiwakilisha Kenya kimataifa, wanakuwa mabingwa wapya wa Mozart Bet Cup kutoka kwa mara ya kwanza fainali kuandaliwa nje ya Nairobi.
Ya Nairobi.
Yani wataingia kwenye historia.
Ndio.
Mwaka wa 2016 sita iko pale mwisho, mwaka wa 2026 sita iko pale mwisho. Angalia kizazi cha wachezaji wa Tusker waliopo. Amekuja mid season, lakini kitu ambacho amekifanya kwa Tusker hapo unaweza ukasema kwamba ni mwalimu ambaye wanafaa kumretain, kumpatia mkataba mzuri waweze kuendelea kuwa naye.
Nafikiri ile contract yake akiingia alipewa objective mbili moja.
Naam,
La kwanza ni kuwa labda amaliza msimu vizuri. Tunaelewa kuwa msimu tayari umeondoka. Gor Mahia FC walikuwa pale tayari washaondoka na zilikuwa alama nyingi zaidi, ndio catch up na zile alama zao, labda magic ingefanyika. Ile objective nyingine ilikuwa tuko kwenye michuano fulani, ni michuano ya knockout Mozart Bet Cup.
naam,
Hapa kila mechi ni finali.
ndio,
Kwa hivyo fanya hivi, kama lazima ufike finali, na ukifika finali lazima utoe ile taji. Kwake objective za Tusker zimeweza kutimia, na pia kuona Tusker wakishinda hivi Nimefurahia jinsi ambavyo umesema kuwa Police si bingwa tena.
Ule Police bingwa inafutwa.
Inafutwa.
Inafutwa sasa. Sijui itaandikwa kitu gani kwa sababu wameshindwa kutetea taji la ligi kuu taifa Kenya.
Ndio.
Wameshindwa kuweza kurejea kwenye michezo ya kimataifa kuweza kupata ushindi hapa. Tusker amekuja, anatangazwa bingwa mpya, anatangazwa mshindi wa Mozart Bet Cup kwa mara ya kwanza kuandaliwa nje ya Nairobi. Na hapa moja kwa moja unaweza ukasema kwamba imekuwa safari ndefu sana.
Ndio. Kibarua kinawasubiri. Kibarua cha kucheza kuwakilisha Kenya kwenye Confederation Cup. Hapa ni Tusker.
Waangalie Nairobi United, wengi walikuwa wanawadharau.
Ndio. Ndio.
Nairobi United walikuja kwanza, wanashinda taji hili wakiwa wanatoka NSL.
NSL.
Wakaja wakaingia ligi kuu taifa Kenya. Walivyokuja moja kwa moja walionyesha kwamba sisi sio limbukeni, wakaingia kwenye hatua ya makundi ya CAF Confederation. Kwa hivyo Tusker si wageni kwenye michuano ya kimataifa, ni timu ambayo iko na resources, miongoni mwa timu ambazo ziko na resources hapa nchini Kenya.
Ndio.
Ukitaja lazima utataja timu ya Tusker. Kwa hivyo moja kwa moja I don't have yani, sijui watakuwa wanajilaumu na nini, sijui watakuwa wanazungumza nini kusema kwamba haikuwezekana kama Tusker kuweza kutoka na kuweza kuingia kwenye awamu ya makundi.
Timu ya Tusker.
Kama walishafanya hivyo timu ya Nairobi United ambao walikuwa limbukeni.
Nairobi United.
Kumbuka Tusker zero experience.
Zero experience.
Yani hata kule CAF, nadhani hata kule CAF walipopelekewa jina Patrice Motsepe, are you guys serious?
In top flight. Kina nani hawa?
Where is this team the coming? Hatuwabezi, hatuwadharau Naiboys, lakini kikubwa kabisa awards ziko hapa.
Ndo hizo awards?
Itakuwa ni tuzo ya mfungaji bora sawia na kipa bora,
Ambaye atakwenda mfungaji bora ambaye atakuwa anaelekea nyumbani na 150,000 Kenya shillings.
na medali nyingine zipo hapa, promising talent, best defender, best midfielder, na hicho ndicho kitu ambacho Mozzart Bet wamekuja wakaweza kuendeleza, wakasema kwamba zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tunafanya tunaongezea tuna tuzo na vile vile tunaongezea hela ambazo watakuwa wanaondoka nazo.
Best defenders.
Yupo tayari mtoto mzuri Lupita kuweza hapa bwana.
Ulimtaja.
Yupo Lupita kuweza kulipitisha kombe lenyewe, kulifikisha mahali ambapo linafaa kupelekwa. Kombe kubwa, kombe la Mozzart Bet, kombe ambalo moja kwa moja atalibeba nahodha Charles Momanyi Saramu wa Tusker.
Momanyi amekuwa baadhi ya wachezaji ambao wamejicommit sana wakiwa na Tusker. Ndio hilo taji unazitazama moja kwa moja likiinuliwa, sina nahodha sasa, linapelekwa kwenye jukwaa.
Na muhusika, yani mwanamwali amebeba mwanamwali mwenzake.
The prize, carrying the prize.
Na ndio mwanamwali amebeba mwanamwali mwenzake. Winners 2026 anaitwa Lupita, mtoto kutoka kule Rusinga Island. Mungu fundi kwa kweli. Yaani hawa mimi ndio usema kwamba huyu alichorwa kwanza kabla kuumbwa.
Unasema ngoma ya Kanungo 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 iliwekwa katika eneo la Kwale, midomo zikabaki wazi.
Wacha tu. Na yeye mwenyewe ndo alisema.
Yeye ndo aliitisha.
Nasubiri tu.
When you want to
Bado ako kwa hisia kali sana.
Ladies and gentlemen,
Ameshuka chini, namuona Sasha Krineta, Country Director wa
kindly
ndio
Mozzart Bet.
Bandari FC tuwe tayari.
Country Director Sasha Krineta mwenye kofia nyeupe anampiga pambaja Franco Gola wa shirikisho. Yupo vile vile waziri wa michezo wa kaunti ya Kwale Francisca Kilonzo,
Mabibi na mabwana,
takuwa miongoni mwa wale ambao wanamchukua jukumu.
Wageni wetu, washindi wetu, tunamkaribisha sana nahodha wa timu ya taifa.
Pia tuwape sifa
Karibu sana, karibu sana engineer.
Yupo vile vile Engineer Michael Olunga, nahodha wa timu ya taifa.
Tunamkaribisha sana Michael Olunga Oganda,
Yupo vile vile ameambiwa aweze kushuka Engineer Hersi, anakuwa watatu baada ya Sasha Krineta.
nahodha wa timu ya taifa ya Kenya. Vile vile tunamkaribisha mgeni, wageni kibao wakiongozwa
Mbele yake yupo mwanahabari Rashid Abdalla,
Abdalla.
na mwanahabari mwenza Rashid Abdalla, karibu sana.
nyuma yake yupo rais wa vilabu Afrika ambaye pia ni rais wa Young Africans, yupo Engineer Hersi.
Mwenyekiti wa timu yako kule Tanzania, timu ya
Yupo vile vile naibu gavana wa kaunti ya Kwale, amevalia jezi ya Kenya, Engineer Hersi, karibu sana Kenya.
Yanga, karibu sana rafiki yangu katika hafla ya leo.
Timu ya wananchi imewakilishwa vile vile.
Karibu sana Kwale. Mimi nitasema karibu tena Kwale, Engineer Hersi.
Naona uongozi kutoka FKF pia
Tena na tena, karibu.
Medali zimebebwa kubebwa.
wako hapa. Naona pia waziri wetu wa michezo hapa kaunti ya Kwale.
Watakuwa wanazipokea kwanza Bandari baada ya kumaliza katika nafasi ya tatu wakimpiga KCB 2-0.
Baadhi ya wageni ambao wako hapa. Bandari, tafadhali tuwe tayari kuweza kupokea zawadi zetu.
Safari ya KCB ikakamilika.
Karibu sana injinia kutoka Tanzania,
Kuna swali nimeulizwa hapa, Kakazema na Danko, mmeona makombe mangapi?
Tumeona nini?
Makombe mangapi?
mwenyekiti ya timu ya wananchi ya Yanga.
Nikijibu hilo mambo yataharibika
Jibu tu.
Ladies and gentlemen, at this
mahali.
Tunasubiri tu Bandari FC waweze kupanda juu.
particular moment, we welcome all the guests, the team captain, Harambee Stars, Michael Olunga Ogada.
Bandari watakuwa wanapanda juu kuweza kuvalisha medali za mshindi wa tatu,
We start with the referees, marefari tayari tuweze
Ndio.
lakini kabla hapo
kukaribia marefari ambao wameweza kuchezesha mechi za leo.
marefari waliochezesha mchezo uliopita kiongozwa na Dickens Mimisa, mchezo ambao ilikuwa ni wa raundi ya kutafuta mshindi wa tatu. Dickens Mimisa, Samuel Kuria valishwa medali na waziri, yupo Engineer Michael Olunga, yupo nominated NEC member wa shirikisho, yupo ndugu yangu Rogers ambaye nadhani hapa anawakilisha Wizara ya Michezo,
Pia tunakaribisha sana Deputy Governor Chirema Kombo, karibu sana naibu wa gavana wa kaunti hili, karibu sana.
naibu gavana Kombo Chirema akiwakilisha ofisi ya gavana wa kaunti hii ya Kwale Mama Fatuma Achani,
CEC Sports Bi Francisca Kilonzo, karibu sana.
waziri wa michezo kaunti ya Kwale Madam Francisca Kilonzo.
Wapita, tafadhali karibisha trophy.
Wanasimama kupiga picha ya historia,
Karibu sana rafiki yangu mwenyekiti wa Tusker Mheshimiwa Gicheru,
picha ambayo labda wengi
Naam,
karibu sana baadhi ya wageni ambao tuko nao hapa.
wataiweka kwenye Hall of Fame kwenye nyumba yako.
kweli well,
Wall of Fame.
Now at this particular moment I will have the presentation for Bandari
Wall of Fame napendeza kabisa. Mwisho kabisa huku ni
FC, tuweze kukaribia jukwaa
Mr. Sasha Krineta,
Kreneta.
tukipewa zawadi zetu.
Country Director Mozart Bet Cup.
Asante sana Rupita.
Tazama kombe linaenda kuwekwa mahali, kombe linawendwa kuwekwa mahali.
Hali.
Haki ya Mungu,
Aliyeuliza kombe tumeona ngapi? Ni moja, ni moja tu.
kombe zuri, kombe la Mozart Bet Cup Winners 2026. Haki ya Mungu, kombe liko peke yake sasa, musituingilie. Kuna mmoja anasema mimi kwenye hilo kombe nimeona kombe la kucha.
Thank you very much. The PS for
Oh, just kombe liko na kucha.
security, Mheshimiwa Omolo,
Tataa bana Vincent Boy, hakuna kombe la kucha bwana.
Labda masikio.
who is also the patron of Police FC. Karibu sana. The chairman of Police FC, karibu sana rafiki yangu. Nyale Munga.
Bado ni picha za moja kwa moja. Marefari sasa wa mchezo wa fainali amepanda kwenye jukwaa vile vile, Afande Nyale Munga ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Kenya Police sawia na Police Bullets, Commandant wa Police College Kiganjo
The representative from the CS ambaye alikuwa pia ndio governor hapa, Rogers Chimega, karibu sana katika Bandari wamemaliza? Bandari tafadhali.
yupo vile vile kutoka kwa ofisi ya usalama
Karibu sana PS
Katibu mkuu.
wa ndani Dr.
Raymond Omolo, karibu sana.
Raymond Omolo.
Bandari, Bandari,
Nafaa kuanza na daktari, doktor, lazima uweke daktari, Dr.
Lazima uweke daktari.
Bandari
Inafaa.
Raymond Omolo.
tafadhali. Jamani, tuwapatieni makofi vijana wa nyumbani hawa, tuwapatieni makofi vijana wa nyumbani.
Bandari wana kiongozwa hapa na
Bandari wameweza kuwa watatu katika awamu hii
Andrew Juma waweza kushinda magoli 2-0 dhidi ya KCB.
Ndio.
ya michuano ya Mozzart Bet Cup.
Safari yao ilianzia Nairobi dhidi ya Githurai All Stars, wakawabwaga
Naam,
Asante sana, good job.
3-0.
aha,
Bumba Stars ikaja kwenye raundi ya 32.
Bumbani Stars yao. Naam,
Ndio, wakapigwa 2-1. 3K FC ambao watakuwa wanacheza kwenye ligi kuu ya soka.
Alan Geleka anapata angalau ka
Good job
Kapokea pia.
selfie na Engineer Hersi, rais wa muungano wa vilabu barani Afrika sawia na rais wa bingwa mtetezi wa ligi.
Bandari FC. Good job, kazi nzuri, kazi nzuri. CEO rafiki yangu yuko, asante. Good job Bandari.
Najua nataka kuwakera tu mashabiki wa Simba. Engineer Hersi ni rais wa Mabingwa watetezi wa ligi kuu nchini Tanzania, Young Africans.
Wow. Tanzania.
Si maneno yangu,
Hauna lawyer.
Ni hali ilivyo. Sijatoa kwenye akili yangu.
Hata ukisema ukweli siku hizi lazima uwe na lawyer.
Ala.
Kama si lawyer ni bulletproof.
Marisa amevalishwa ya kwake. Namuona ndugu yangu Yusuf, nominated NEC member, chairman wa Tusker, pia naye yupo pale miongoni mwa wale ambao wanavalisha medali.
Michael Olunga kama lazima pia nifike kwa wale.
Sasha Krineta ni mara, nimemuuliza naambia ni mara yake ya kwanza, mara yake ya kwanza kuja
kuja huko
Tutakuwa tunapeana zawadi
Kwale.
Third position.
Nafasi ya tatu shilingi milioni 1.5. Nafasi ya tatu Mozart Bet Cup 2025 2026 season, Bandari FC kutoka Pwani, shiriki ligi kuu taifa Kenya.
Safari yao ya kuingia kwenye fainali ilizimwa na Police.
Ilizimwa na Police.
Marvin Nabwire akipiga penalty ya mwisho.
Yupo ndugu yangu Gunda Kaneno miongoni, naona mwalimu Ben Mwalala akivalishwa kwake na nominated NEC member Yusuf. PS Dr. Raymond Omolo. Imependeza.
Inapendeza.
Nitaringa.
This is what we call color.
Nikirudi Nairobi, watu wa Nairobi msiniambie lolote. Mimi kama Mkwale I am happy.
Taji la MVP ndo hilo.
Mwanahabari mwenzangu Rashid Abdalla.
Linda lango, mfungaji bora.
Mfungaji, mchezaji chipukizi. Mchezaji chipukizi atakuwa anavalishwa ama anapewa tuzo yake na mwanahabari Rashid Abdalla ambaye naweza ukasema kwamba ni Mkwale.
Baadhi
Majabe wa Mfalme ndio young player of the tournament.
Ndio.
Labda hajafika hapa Kwale, lakini kama kuwa naye mwakilishi wa Mfalme atakuwa anafikishiwa mchezaji young player of the tournament Majabe kutoka klabu ya Mfalme atakuwa anapewa tuzo yake na Rashid Abdalla, mwasisi huyu wa michuano ya Rashid Abdalla Super Cup, ambao kuna wakati mmoja Mozzart Bet waliweza kudhamini mashindano hayo ya Rashid Abdalla Super Cup.
Ndio. 100,000 ni lake. Ndio. Ndio. Baadhi ya watu ambao wanakuza talanta.
Sharif Majabe anamchukulia mdogo wake. Itafika nyumbani ile. John Majabe anachukuliwa na Sharif Majabe, tuna mdogo wake.
Majabe.
Kwa hivyo ile iko safe, iko safe.
Lipo safe.
Tuzo iko safe.
Lipo safe.
Anaenda sasa ni defender of the tournament. Bila shaka defender of the tournament si mwingine bali ni Abud Omar Khamis, mali ya Police FC, young player ama defender of the tournament, captain.
Omar.
Haijawa alivyokuwa anaitaka, alitaka kubeba kombe, lakini Abud Omar anapewa tuzo ya young ama tuzo la defender of the tournament. Abud Omar amefunga goli zuri sana siku ya leo, magoli matatu akiwa mfungaji bora wa Police FC kwenye mashindano haya. Anasalimiana teammates bana, anaweza kupata roommates kwenye timu ya taifa Olunga na Abud Omar.
Alinyanyua uga wa Gusii na free kick.
Na Pale Gusii, alafu kukanyesha mvua nyingi sana.
Baada ya siku kadhaa, kaunti ya Kwale
Anapewa tuzo yake na Madam Francisca Kilonzo, waziri wa michezo kaunti ya Kwale. Anapata salamu vile vile kutoka kwa engineer, kutoka Rashid Abdalla, kutoka kwa chairman wake Munga Nyale, anamwambia haijajipa. Mwisho anapata pambaja la nguvu kutoka kwa Sasha Krineta, country director wa Mozzart Bet.
Wa Mozzart Bet.
Inaenda kwenye tuzo ya midfielder of the tournament.
Picha ambayo pia ataikumbuka
Na
kuwa nilikosa kutoa taji Lakini nikawa na msimu mzuri kama defender.
Midfielder of the tournament Ian Simiyu amefanya kazi nzuri sana, amefunga magoli mawili mazuri sana, ikiwa ni magoli yake matatu ndani ya michuano hii ya Mozart Bet Cup. Aliwahi kufunga vile vile kwenye mechi yao dhidi ya Kariobangi Sharks. Atapewa tuzo yake Ian Simiyu, atapewa tuzo yake Ian Simiyu na mwenyekiti wa shirikisho la soka kaunti ya Kwale julikana kama Hamisi Mwakoja, atakuwa anampatia tuzo yake kinda huyo Ian Simiyu.
Ndio.
Magoli mawili mazuri sana kutoka kwa Ian Simiyu Danko.
Ndio. Na pia sio ukiangalia pia mechi ambazo zimekamilika dhidi ya Ulinzi, last minute winner, bao ambalo lilitoka kwake kabla ya kumwandalia Ibrahim Joshua, kapiga bao wa Ulinzi wakaelekea nyumbani.
Na Umemwona Engineer Hersi alivyomwangalia Ian Simiyu? Umemuona lakini unamuona?
Unamaanisha nini?
Unamuona Engineer Hersi anavyomwangalia Ian Simiyu?
Naona.
Wananchi,
Wanataka wataki.
Wananchi!
Hii ni mali ya Tusker.
Tunaenda kwa tuzo ya mfungaji bora, inaenda kwa wachezaji wawili, Humphrey Aroko wa Kariobangi Sharks na Hamza Mubarak wa timu ya Bandari. Wamefunga magoli 6, magoli mazuri kabisa. Magoli ya Hamza Mubarak alifunga kwenye mchezo wao dhidi ya Bumbani akifunga goli moja, akafunga magoli matatu manne kwenye mchezo wao dhidi ya Mfalme, wakishinda Mfalme magoli 5-2.
Ndio. Ndio.
Amekuja hapa amejitangaza tena, Hamza Mubarak amepiga goli ndani ya magoli mawili. Hapa wanajuana na Engineer Hersi, washakutana kule akicheza kule Tanzania, ligi ya kuu Tanzania.
Ndio.
Engineer Hersi akiwa bado yeye anasalia kuwa rais wa klabu ya Young Africans. Hongera kwa Hamza Mubarak. Golden Boots, Golden Glove bila shaka inaenda kwa mchezaji Elvis Ochieng wa KCB, kipa bora, kipa bora ambaye unaweza ukasema kwamba amejituma pakubwa kabisa.
Ochieng. Ndio.
1-0 dhidi ya Coppel, 4-0 dhidi ya Zetech, 3-0 dhidi ya Chabayua, 1-0 dhidi ya Nairobi United, 0-0 dhidi ya Tusker.
Ndio. Ndio. Tusker.
Leo tu amedunguliwa magoli mawili.
Mambo yameharibika.
Hongera kwake, akipewa tuzo yake na country director wa Mozambique Mr. Sasha Krineta, wanasema bravo.
Bravo.
And now, ladies and gentlemen,
Second place.
Now this is the most prestigious tournament.
Yani inapendeza, MVP na anatafutwa hapa. MVP, ladies and gentlemen, PS Dr. Raymond Omolo, Ian Simiyu, the MVP wa Mozart Bet Cup 2025-2026 season. Ian Simiyu, what a player, what a performance.
What a final for him.
Wow. Anaondoka na tuzo mbili, anaondoka na tuzo ya midfielder of the tournament na anaondoka na tuzo ya MVP. Atapewa tuzo ile na PS Dr. Raymond Omolo.
Ni tuzo lenye umbo la baadhi ya tuzo bora duniani za mchezaji.
Taja tu.
Ballon d'Or.
Hongera sana. Angalia Engineer Hersi bado anamwangalia tu Ian Simiyu tena. Mashabiki wa Simba wamenuna kina Ali Salim.
Ni kama umetumwa.
Mimi si agent bwana.
Scout.
Mimi si agent.
Yeah.
Hongera sana Ian Simiyu, MVP 2025-2026 season Mozart Bet Cup. Wow, what a performance, what a smile, what a player, what a season, Ian Simiyu.
What a final for him.
Nafasi ya pili, nafasi ya pili bila shaka ni Police FC. Wamepoteza kwenye fainali magoli 2-1 dhidi ya Tusker. Police FC, Marvin Nabwire, Clinton Kinanga uso wake anauweka chini, Samuel Kwanza, namuona Baraka Badi, Dante, mambo sivyo alivyokuwa anayataka. Ivesco Tiama, nikuibie siri, nikuibie siri ya Ivesco Tiama, nikuibie siri, anaenda Yanga.
Tiama. Ndio. Leta siri. Leta siri. Hiyo ndo siri ulikuwa umenishinda ukiniambia.
Na kuibia tu, miongoni mwa sababu zilizomleta Engineer Hersi Kwale ni kumaliza shughuli na Ivesco Tiama, na nasema kwamba labda hii ikawa ndio imekuwa mechi yake ya mwisho Ivesco Tiama kuchezea timu ya Police FC.
Ni huyu huyu
Amekuja mid season, amejitangaza pakubwa sana, lakini Engineer Hersi amekuja kumshuhudia yeye mwenyewe kabla kumwambia shika kijana usaini.
Nipe siri ya record fee, signing. Signing fee.
Mimi si agent bwana. Nabwire valishwa kwake, Clinton Kinanga anavalishwa kwake, Samuel Kwanza anavalishwa kwake, Baraka Badi Dagi anavalishwa kwake medali za mshindi wa pili sawia na shilingi milioni 2 atapewa.
Kosa.
Sakari anavalishwa, Harvest Malonga anavalishwa mali ya zamani ya Tusker.
Tusker.
Sakari anakumbatiana na bosi wake wa zamani Chea.
Ndio. Eh.
Kwa kweli Ivesco Tiama yupo, Awesu Awesu yupo, Brian Musa pia naye kuvalishwa medali. Tazama, tazama pamoja, ishaisha ile, ishaisha yani bro, ile tu ile ishaisha.
Small pep talk. Kadogo tu.
Ah, Kakazema na Duncan mumetumwa nyinyi, amna amna.
Mimi ripoti kaipata tu hapa hapa.
Yupo mpiga picha wa polisi julikana kama Abu Cheche anavalishwa medali na Captain Michael Olunga. David Cheche Ochieng yake itakuwa ya kihistoria, amevalishwa na Captain Michael Olunga.
Wasema wapiga picha lazima wapate
Ile ilikuwa ni ya kwenda kutuliza, kusumbua kwenye mitandao.
ile ukikosa na kosana na wewe.
Baada ya hapa itakuwa ni kuvalishwa medali na kurasimisha. Jua mpaka sasa hivi bado Tusker lazima irasimishwe. Wewe unakumbuka ile kule nini ilienda mpaka wakapewa kombe na wakaambia warudishe.
Kwa hivyo bingwa nani sasa? Lakini alijarudi bwana.
Ulisikia wameenda nalo USA.
Nasema tuko na two champions of Africa in the World Cup.
Yeah. And now, ladies and gentlemen, Tusker mabingwa wapya wa Mozart Bet Cup, mabingwa wapya Tusker FC, Warina Mvinyo, wana Mvinyo. Anthony Modo Kimani mbele yake yupo Julian Mete, mwalimu wa kihistoria kwa Tusker, mwalimu ambaye mashabiki wa Tusker watamkumbuka sana, mwalimu ambaye unaweza ukasema amejijengea historia. Nyuso za tabasamu, nyuso za furaha, nyuso njema, nyuso nzuri. Kuvalishwa medali Tusker FC wanavalishwa medali za dhahabu, medali ambazo umbo lake ni tuhitaji ile map ya Kenya. Umbo la medali zile, umbo lake ni map ya Kenya. Tusker FC mabingwa wapya Mozart Bet Cup msimu wa mwaka 2025 26 wanapanda mmoja mmoja. Julian Met akitangulia, atakuwa ni kocha wa kihistoria.
Ndio.
Atakuwa ni kocha wa kihistoria.
Akaja na mbwembwe. Anaposhinda mechi basi unatazama una passion.
Huyu anapasha mpaka wanahabari. Ukimfuata kibada, oh, you again? You fan of so you are here again?
Unavaa jezi hapa.
Unajua kuna wale wanahabari ambao wamekuwa wakienda uwanjani na jezi za timu pinzani.
Ndio. Timu pinzani.
So aliwamark tu, mmoja alimshambulia, "You again? You're the fan of you don't have that jersey today?"
Naifai. Wewe kama mwanahabari, daktari.
Ila kila mmoja anapata ya kwake medali.
Lupita, karibia, karibia Lupita.
Feel the trophy of MVP.
Michael Olunga
Lupita, karibia.
kwa TM navalishwa kwake vile vile. Akwala Kapaito navalishwa kwake.
Slow.
Pavel Nzila, captain pale ni awe nyuma, captain awe wa mwisho. Lakini swali ni je, zikiisha huko mitaani, kwa mechi za mitaani mitaani huisha by the way. Anavalisha kwake vile vile mchezaji
Unapanga laini lakini hakuna.
Eugene Kuta. Kazi nzuri Fabian Adikini, kiungo cha kata amekimili vizuri, ameambiwa sasa unaweza ukarejea uwanjani. Mchezaji Ibrahim Joshua mwaka 7 anavalishwa ya kwake mchezaji Dennis Iguma na waziri wa michezo wa kaunti ya Kwale Charles Momanyi Saramu, super captain,
Calm and composed.
kapteni mpya wa kubeba Mozzart Bet Cup, Charles Momanyi Saramu.
Hauzungumzi hapa kuhusu kuangalia.
Yani inapendeza, bado zipo. Afande Munga Nyale anasema leteni tu, wako tayari kwa sherehe.
Ndio.
Tazama mwanamwali mbele, yupo mwanamwali Lupita,
Mbele taji.
kombe na kombe. Sasa amua mwenyewe ni ipi kona i nyingi. Charles Momanyi Saramu anaambiwa na waziri wa michezo wa kaunti Francisca Kilonzo hongera, anapewa kumbato na nahodha wa timu ya taifa Michael Olunga Engineer, nominated NEC member wa shirikisho
Lovely, lovely, lovely moment. Thank you very much. Thank you very much.
Yusuf Chea anamwambia thank you so much captain, kazi umeifanya.
At this
Msimu umekamilisha.
Austin pia the sharpest security guy.
moment, ladies and gentlemen, I request the country director of Mozzart Bet, Mr.
Kombe litakuwa linapeanwa na country director Sasha Krineta.
Sasha, our guest from Tanzania,
Engineer Hersi pia atakuwa anapata nafasi ya kuweza kulipeana kombe lile.
Engineer Hersi, and last but not least, Raymond Omolo, to move close to the trophy. The three gentlemen, that is the country director, Sasha, and Raymond, I kindly request the three, yes, the three.
Umefika ule wakati sasa,
That is our guest from Tanzania, the president of
kombe na kombe, kombe zuri la Mozzart Bet Cup.
Engineer Hersi, the country director of Mozzart Bet, Sasha, and of course,
Yupo Engineer Hersi, yupo country director Sasha Krineta wa Mozzart Bet, yupo PS Dr.
move with the trophy towards the team.
Raymond Omolo.
So kindly, yes, one of you. Engineer, vifunike pia wewe, vifunike.
Rasmi ni kurasimisha,
Asante. So let's move towards the prize as we award them this trophy.
ni kurasimisha,
Asante sana. Asante sana, Engineer Hersi. Thank you very much. Thank you very much.
alafu apewe captain,
At this particular moment, ladies and gentlemen,
Afanye mambo yake.
kombe lipewe captain. And now, ladies and gentlemen, kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 10, miaka 10 iliyoliwa na nzige, miaka 10 ya kutafuta, hatimaye Tusker wanarejea kimataifa kwa kushinda kombe la shirikisho, mabingwa wapya wa Mozzart Bet Cup 2025-26. Tusker, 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 FC wameipiga Police FC magoli 2-1. Sasa ni rasmi, alipo rais wa shirikisho la soka Afrika analiweka jina la Tusker FC kucheza kimataifa. Hongera Tusker, hongera wanamvinyo, hongera, hongera Tusker, mabingwa wapya wa Mozart Bet Cup 2025 2026.
Ndio, ni ndoto ya Julian Met linatimia rasmi. Aliwaahidi wana Tusker kuwa hii nitabeba. Aliwaahidi wana Tusker msimu hatuondoki bure, wanaondoka wakiwa wamenyanyua taji. Tukio la kihistoria kwa wana Tusker hawa, kaka Zema.
Na kwa kweli imekuwa nzuri, kombe kubwa wanalibusu wachezaji, wanajua kwamba kombe hili ni kubwa. Uwanja wa Kwale kweli wameitikia, waliambiwa twende Kwale na wakafika, waliambiwa tukutane Kwale na tumekutana nao, na hapa tunasema kwamba imekuwa shughuli nzuri kwa wale wote ambao wame